Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakati Mwalimu Respicius Mtazangira akianguka kizimbani baada ya kuhukumiwa kifo kwa mauaji ya mwanafunzi, mshtakiwa mwenzake Heriet Gerald ameachiwa na Mahakama Kuu. Baada ya kuanguka, kizimba kilizungukwa na askari na watu kuambiwa watoke nje ya ukumbi wa mahakama, lakini baadaye alipitishwa mlango wa nyuma na kuwaacha solemba mamia ya wananchi waliokuwa wanasubiri kumuona. Hukumu hiyo imesomwa Machi 6, 2019 na jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba, Lameck Mlacha. Washtakiwa wote walishtakiwa kwa kosa la mauaji ya makusudi ya mwanafunzi Sperius Eradius wa shule ya msingi Kibeta iliyopo mkoani Kagera. Katika hukumu iliyosomwa kwa saa 2, Jaji Mlacha amesema upande wa jamhuri umeshindwa kuthibitisha ushiriki wa Heriet kwenye kifo cha Sperius, huku Respicius akitiwa hatiani na kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa. Wakili mkuu wa serikali Hashim Ngole akijibu kuhusu kuwahi kumalizika kwa kesi hiyo ikilinganishwa na nyingine za mauaji, amesema ilikuwa na maslahi ya umma na walipeleka ombi maalum kutaka ipewe kipaumbele na kwamba hawana mpango wa kukata rufaa kwa mshtakiwa aliyeachiwa huru.
Hawa walikuwa wanakabiliwa na kesi ya mauaji ya mwanafunzi Sperius Eradius wa darasa la 5 shule ya msingi Kibeta ambaye alifariki tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2018. Katika shauri hili Jamhuri iliita jumla ya mashahidi 9 wakiwemo kaka mkuu na dada mkuu ambao walitoa ushahidi wao, lakini pia walimu, mwalimu mkuu pamoja na mwalimu mkuu msaidizi pamoja na daktari. Lakini pia washtakiwa walipata nafasi ya kujitetea. Mahakama iliyosikiliza shauri hili baada ya kusikiliza ushahidi wa pande zote mbili imemuona mshtakiwa wa kwanza, yani Respicius Patrick Mtazangira, kuwa na hatia ya mauaji ya kukusudia, na kwa hiyo basi imemhukumu adhabu ya kunyongwa hadi kufa, ndio adhabu ambayo ipo kisheria kwa mujibu wa sheria zetu. Lakini vile vile mahakama imemuona mshtakiwa wa pili, yani Heriet Gerald, kwamba upande wa jamhuri haukuweza kuthibitisha mashtaka aliyokuwa yanamkabili katika kiwango ambacho kinapaswa kisheria.